Naposema mtoto sio swala la umri. Umri anaweza akawa ni mkubwa, lakini kwenye biashara bado akawa ni mdogo sana. Kwa engo anaoifanya saizi kuna watu ni legend, wamefanya miaka zaidi ya hata 10 hapo kwenye cosmetics. Kwa hiyo swala yeye analoliongelea kuhusu hawa wafanyabiashara wengine ni swala ambalo ni la udogo kwenye biashara. Kwa hiyo anahitaji awe nao, akue katika swala la biashara, yani afate zile nyayo zao ili naye afike anapopataka kufika, lakini asiongee masuala mengine, atakuwa anakosea. Yeah.
Labda bidhaa za watu fulani ni feki, sio nzuri.
Hapana, kwa sababu hawa wanaosema inawezekana kwenye biashara ya cosmetics wako zaidi. Hakuna mwanamke ambaye asumbuliwi na mwanaume, especially kwa mzuri, kwa mrembo, wanaume wengi watakusumbua. Kwa hiyo ni swala ambalo litakuwepo tu na litakuwa endelevu. Yes.
Yes, bwana, karibu kwenye time nyingine ya Mastori ndani ya Carrymastory TV, sehemu pekee ambayo unakutana na kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania, zile trending zote za mjini tunakutana nazo kwenye kamera ya Carrymastory TV. Expensive baby wa kuitwa Aggy Baby. Moja kati ya dada yetu ambaye mara kadhaa tumekuwa naye kwenye kamera ya Carrymastory TV. Ni muda kidogo bwana hatujawa naye, nikasema nimtafute bwana tujue ubize mjini au kuna watu wamefungia. Aggy, uko poa?
Niko poa.
Mungu anasaidia.
Yes, kabisa.
Nasema ushapata yule mubaba wako akukupa milioni 200 amekufungia nini?
Oh, no, no.
Mbona Aggy haonekani mjini kabisa?
Amna, ni unajua katika maisha kuna maisha ya sanaa, alafu kuna maisha mengine ambayo kila binadamu anaishi. Kwa hiyo hapo katikati kidogo nilikuwa na maisha mengine naishi. Unajua mimi na taasisi ya kusaidia watu. Kwa hiyo nilikuwa katika projects za masuala ya taasisi. That's why nilikuwa kimya.
Swala la kuolewa lilisimama kidogo.
So kuolewa kwa sasa bado kwanza. Bado sana. Sasa hivi nimeingia katika masuala yangu mengine napambana kwanza. Yeah.
Ni kwamba hujampata au umelisitisha tu kwanza?
Nimelisitisha. Sio kwamba sijampata. Wamekuja wengi sana, nimepata request nyingi, lakini kwa sasa nimeona kwamba I need time. Nahitaji muda kidogo wa kutengeneza maisha yangu. Yeah.
Nakumbuka tulifanya interview ukasema kuna mtu unamhitaji ili awe mume wako wa ndoa na vigezo ambavyo unavihitaji. Lakini pia kuna time ambayo tumezungumza pia ukaniambia wapo watu maarufu ambao pia huwa wanakusumbua kwenye DMs na nini, akiwemo Harmonize. Nataka nifahamu baada ya ile interview tuliyofanya, aliacha tena kukutafuta au anaendelea pia kukuhitaji?
Unajua Harmonize ni msanii mzuri sana sana sana. Mi pia napenda nyimbo zake. Lakini swala la kufuata DM, hakuna mwanamke ambaye asumbuliwi na mwanaume. Especially kwa mzuri, kwa mrembo, wanaume wengi watakusumbua. Kwa hiyo ni swala ambalo litakuwepo tu na litakuwa endelevu. Yes.
Kwa lipo tu.
Lipo tu na litaendelea kuwepo. Yeah.
Hujawahi kushawishika japo kidogo kuona kwamba unaweza ukamkubalia
No. Sababu unajua Harmonize ana tatizo moja. Anapenda, let's say, anapenda wanawake wenye mashape shape na nini. Kwa hiyo sioni kama anaweza kuwa mume mzuri. Ni kwamba unaweza ukawa naye na akatokea mwingine ana shape nzuri kuliko ya kwako akakuacha.
ukateseka ukapata tabu?
Exactly. Yeah. Kwa hiyo sio mtu ambaye mimi ananifaa kwenye maisha yangu. Yeah.
Sawa bwana, jana wakati napita pita kwenye mitandao ya Instagram nimeona clip ambayo ulikuwa unazungumza kuhusu swala ambalo lina trend sasa hivi na linazungumzwa kwa ukubwa sana la mfanyabiashara Niffer, ambaye kidogo kuna sintofahamu na wafanyabiashara wenzake. Wewe pia ukatia neno bwana, lakini comments za watu na namna watu wameipokea kama wamepokea tofauti, kwa sababu watu wanauliza Aggy ana biashara gani mjini mpaka anamshauri Niffer, na kwa nini useme Niffer ana utoto na nini? Watu wameanzia kwenye swali hilo kwamba wewe una biashara gani mpaka uone kwamba kuna kitu ambacho Niffer yeye amekosea.
Unajua swala ambalo limetokea kwenye mitandao sio swala la kibiashara tu, kwamba lazima uwe na biashara ndio uelewe kinachoendelea. Hapana, ila swala la yule dada kuingia katika biashara ambayo hakuwa akiifanya. Mimi ni biashara ninayoifahamu ni biashara moja tu, lakini hii nyingine ni biashara yake mpya. Lakini unapoingia katika biashara obvious, kuna watu tayari wanafanya hizo biashara. Kwa hiyo kufikia hatua ya kusema bidhaa zingine sio nzuri, sio fake na nini, no. Mimi kwa upande wangu sioni kama ni busara. Kwa sababu unapoingia kwenye biashara unatakiwa pia na wewe uwe na market strategy. Uangalie market unayoifanya naifanyaje, lakini usiue au kuharibu biashara za watu wengine. Vutia kwako, tengeneza cha kwako. Kwa alichokifanya ni utoto.
Na ni swala ambalo sio sawa. Kwanza anatakiwa aombe msamaha wafanyabiashara wenzie. Amewakosea na ameharibu masoko yao. Yeah. Najua yule dada bado ni tuseme ni mtoto. Naposema mtoto sio swala la umri. Umri anaweza akawa ni mkubwa, lakini kwenye biashara bado akawa ni mdogo sana. Kwa engo anaoifanya saizi kuna watu ni legend, umefanya miaka zaidi ya hata 10 hapo kwenye cosmetics. Kwa hiyo swala yeye analoliongelea kuhusu hawa wafanyabiashara wengine ni swala ambalo ni la udogo kwenye biashara. Kwa hiyo anahitaji awe nao, akue katika swala la biashara, yani afate zile nyayo zao ili naye afike anapopataka kufika, lakini asiongee masuala mengine, atakuwa anakosea. Yeah.
Bidhaa za watu fulani ni feki, sio nzuri.
Hapana, kwa sababu hawa wanaosema inawezekana kwenye biashara ya cosmetics wako zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo swala la yeye kusema kwamba analijua soko zaidi ya wao ni swala ambalo mimi sioni kama ni sahihi.
Kwa upande wako amekosea sana kile ambacho.
Sana. Amekosea sana na anapaswa aombe msamaha. Yeah.
Sawa bwana Aggy, muda mrefu hatujapiga story sana. Nakumbuka mara ya mwisho pia kwenye interview tuliofanya, wakawa wanasema Aggy wewe kila interview tunakuona na hili wigi na hili wigi, ukaniambia yalikuwa ni mengi sana. Ni wanahisi ni lile lile moja, kumbe yako mengi. Leo naona style tofauti ya nywele. Hebu tuanzie hapo kichwani. Nywele yako ambayo umeiweka hiyo leo imecost kama shilingi?
Nywele yangu sio bei ghali actually, ni 500,000 tu.
500,000.
Yes, ni affordable. Yeah.
Hereni
Hereni ni 10,000 tu.
10,000.
Yeah.
Simple tu.
Simple.
Cheni ya shilingi?
Cheni ni 30,000 tu. Yeah.
Kwa mtoko wako wa leo full unaweza kuwa umecost kama
300,000 basi. Yeah.
Simple.
Simple, ni bei ya kawaida.
300,000, nywele 500,000, 800,000 fulani.
Yaani bei ya kawaida ambayo kila Mtanzania anaweza kuhandle. Yeah.
Sawa bwana Aggy ni msanii pia. Project mipango ipoje? Tuko kwenye mwaka mwingine. Of course sijakusikia sikia pia kwenye upande huo wa muziki wako ambao pia unafanya.
Sasa hivi nimerudi sasa rasmi kwenye muziki. Nilikuwa nafanya kazi nyingine za masuala ya jamii, lakini sasa hivi nataka pia niendelee na projects zangu za muziki. Kwa hiyo soon nitatoa album, sio nyimbo moja.
Sio single.
No, sio single kwa sababu nilikuwa na nyimbo nyingi lakini muda ulikuwa hujafika wa kutoa. Kwa this time nakuja na album ambayo ina nyimbo nyingi, pia nimeshirikiana na wasanii wengi wakubwa wa Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo soon nitatangaza kwenye page yangu. Kwa hiyo watu wote ambao walikuwa wanaumia, kuna sitoi nyimbo, wananisumbua DM, dada, mbona utoi nyimbo Aggy, tunamiss nyimbo zako. This time narudi tena. Kwa hiyo wakae mkao wa kula. Yeah.
Sawa bwana Aggy, umeniambia una interview bwana, nikuache dada yangu nisikupotezee muda.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.